Ezra TV.
Habari mtazamaji wa Ezra TV, ikiwa leo ni tarehe 27 mwezi wa 9 mwaka 2023. Karibu katika Kumi za Siku ambapo nitakupa taarifa mbalimbali zilizojiri nje na ndani ya mipaka ya Tanzania. Jina langu ni Rauhia Hamisi, karibu tuzihesabu kumi za siku. Naibu Waziri Nishati Judith Kapinga amesema ifikapo mwezi Disemba mwaka huu, utekelezaji wa mradi wa kusambaza umeme vijijini wa awamu ya tatu mzunguko wa pili katika vijiji vyote nchini utakamilika na hivyo kuanza utekelezaji wa mradi wa kupeleka umeme kwenye vitongoji. Kapinga amesema hayo wakati wa ziara yake kukagua maendeleo ya utekelezaji wa mradi huo mkoani Tabora, ambapo katika siku ya pili ya ziara yake amewasha umeme katika kijiji cha Katunda wilayani Uyui. Kamishna wa Polisi Utawala Management ya Rasilimali Watu CP Susan Kaganda amerejea nchini na wajumbe aliokuwa ameongozana nao katika mkutano wa mwaka 2023 wa Shirikisho la Jumuiya ya Polisi Wanawake Duniani uliofanyika katika mji wa Auckland, New Zealand kuanzia Septemba 17 hadi 21, 2023. CP Kaganda amesema lengo la mkutano huo ni kuwajengea uwezo na kupata mafunzo askari wa kike ili waweze kufanya kazi kwa weledi na kutoa huduma bora na nzuri kwa wananchi ambao wanategemea huduma kutoka kwa jeshi hilo ambalo lina dhamana ya kuwalinda raia na mali zao. Waziri wa Ardhi, Nyumba na Maendeleo ya Makazi Jerry Silaa ameagiza mradi wa uboreshaji usalama wa miliki za ardhi unaotekelezwa na wizara hiyo ukawe mkombozi kwenye maeneo yenye migogoro ya ardhi ili kuongeza idadi ya Watanzania wenye nyaraka za kumiliki ardhi. Waziri Silaa amesema kwa kufanya hivyo kutapunguza migogoro ya ardhi iliyopo na kuongeza usalama wa miliki za ardhi kwa Watanzania, ambalo ni lengo kuu la mradi huo wa uboreshaji usalama wa miliki za ardhi. Naibu Waziri wa Mambo ya Nje na Ushirikiano wa Afrika Mashariki Stephen Byabato amewataka watendaji na wasimamizi wanaosimamia utekelezaji wa programu na mradi mbalimbali katika jiji la Mwanza kupitia Kamisheni ya Bonde la Ziwa Victoria kuhakikisha inatekelezwa katika kasi na ufanisi ili wanufaishe wananchi wenye uhitaji. Naibu Waziri Byabato amebainisha hayo wakati akiendelea na ziara yake ya kikazi ya ukaguzi wa ufanisi wa programu na miradi mbalimbali inayotekelezwa katika maeneo mbalimbali ya kanda ya Ziwa kupitia LVBC. Naibu Mkuu na Waziri wa Nishati Dr. Doto Biteko amewataka watendaji wa Wakala wa Usambazaji wa Nishati Vijijini REA kuacha kufanya shughuli zao mjini na badala yake waongeze nguvu vijijini ambako kuna uhitaji mkubwa wa huduma hiyo. Biteko ametoa kauli hiyo baada ya kuwasha umeme katika kijiji cha Ihako kata ya Katome wilayani Bukombe mkoani Geita, huku akiwapongeza watendaji wa Wakala wa Usambazaji wa Nishati Vijijini kwa kazi kubwa ambayo wanaendelea kuifanya na kuwataka kuhamishia shughuli zao vijijini. Mkuu wa kikosi cha usalama barabarani mkoa wa Dodoma SP Boniface Mbao amewataka waendesha bodaboda kuzingatia sheria za usalama barabarani kwa kujali watumiaji wengine ili kuendelea kubaki kuwa salama na kupunguza ajali zinazoepukika. SP Mbao ameongeza kuwa kuna mambo madereva hao wanapaswa kuzingatia wanapotumia barabara ikiwa ni pamoja na kuepuka kupakia abiria zaidi ya mmoja na kuheshimu sehemu za kuvuka waenda kwa miguu, eneo ambalo limekuwa ni tatizo kubwa kwa waendesha bodaboda, hivyo kuchangia kutokea kwa ajali nyingi kwa watumiaji wengine wa barabara hasa waenda kwa miguu. Na nje ya mipaka ya Tanzania, watu 100 wafariki dunia wakiwemo wanandoa na wengine 150 wamejeruhiwa baada ya moto kuzuka harusini katika wilaya ya Hamdania, jimbo la Nineveh nchini Iraq. Naibu Mkuu Kurugenzi ya Afya ya Ninawi, Ahmed Dubardan, amethibitisha kutokea tukio hilo huku akisema kuwa idadi ya waliofariki inaweza kuongezeka. Idara za ulinzi kwenye eneo hilo limesema moto huo ulizuka katika ukumbi uliokuwa unafanyikia sherehe hiyo baada ya kurushwa fataki wakati shughuli hiyo ikiendelea. Na nchini Kenya, wakazi katika mji wa Marsabit nchini humo wameandamana wakitaka Wizara ya Nishati nchini humo kuunganisha na huduma ya umeme kitaifa. DW Kiswahili wameripoti kuwa kwenye jimbo hilo kuna ofisi za kampuni kubwa zaidi ya kuzalisha nishati kwa kutumia upepo Afrika, ila serikali haijaunganisha kupata umeme huo. Tatizo la kukatika kwa umeme limekuwa ni jambo la kawaida katika mji wa Marsabit kwa muda mrefu, na wakazi wengi wamekuwa wakilazimika kutumia jenereta na nishati jadidifu ikiwemo umeme wa kawi kuendesha shughuli zao za kijamii na za kiuchumi. Na nchi ya Marekani imesitisha misaada mingi isiyo ya kiutu nchini Gabon baada ya utawala wa kijeshi kuchukua dhamana ya taifa hilo mwezi uliopita. Waziri wa mambo ya nje wa Marekani Antony Blinken ametangaza kusimamishwa misaada hiyo ya kigeni nchini Gabon na kusema wanafanyia mapitio ya mazingira yaliyochochea kuangushwa kwa aliyekuwa rais wa nchi hiyo Ali Bongo Ondimba.
Balozi wa Ufaransa nchini Niger ameondoka nchini humo mwezi mmoja baada ya watawala wa kijeshi kuamuru afukuzwe, ambapo nchi hizo mbili zilikuwa washirika wa karibu na hadi Rais Mohamed Bazoum alipoondolewa madarakani mwezi Julai. Ufaransa imekataa kuwatambua viongozi wa mapinduzi na imepuuza agizo la kumwondoa mjumbe wake. Na hizo ndo kumi za siku ambazo tulikopo nazo ndani ya Ezra TV. Usikose kuungana nasi ifikapo kesho muda kama huu na lisaa kama hili, hapa hapa ndani ya Ezra TV. Sina la ziada, nikutakia usiku mwema.